Anasema nitakupa mtu wa kufanana naye. Sasa wewe unavyomuona wewe cha pombe mlevi, kweli wewe ulikuwa wa ndoto zake kweli? Vile ambavyo sio mwaminifu, umepanga wanawake hivi, kweli wewe ndio wa ndoto zake kweli? Mke wako alikuwa anamuomba Mungu ampe mwanaume ambaye ana tabia kama ya kwako kweli? Wewe ndio majibu ya maombi yake kweli? Mimi najua wewe ndiye Mungu aliyekusudia uwe na mwenzako, ila adui amekuja kukuiba. Adui ndiye jambazi, anaharibu fikira zako. Kuna somo ambalo tunaendelea nalo hapa, tunasema madhara ya dhambi. Tumesema dhambi inaiba ufahamu. Ikishaiba ufahamu na macho yako unabaki kipofu. Ndio maana unakuta mtu ameoa mke mzuri lakini bado haliziki, anatembea na wanawake hawajulikani, kwa sababu dhambi imeiba macho. Dhambi imemfanya kipofu asione hata mazuri ya mwenzake. Kwenye semina nimesema kuna watu ambao, jamaa mmoja alisema, mchungaji niombee. Nikasema nini? Akasema unajua mke wangu ni mzigo hapa nyumbani, sioni faida, yani ni mzigo. Nikamuuliza, mzigo mke wako? Eh. Nikajua huyu jamaa kuna fuse zimeungua, network haishiki vizuri. Nikamuuliza mna watoto wangapi? Akasema watano. Nikasema watoto watano? Eh. Nikasema kumbe kweli mke wako ni mzigo, kwa sababu katika watoto hao watano wote umebeba mimba mwenyewe, umeenda leba mwenyewe, umejifungua mwenyewe, umenyonyesha mwenyewe. Akaniangalia akasema, mchungaji, wanaume wanabebaga mimba. Nikamwambia kwa hiyo nani alibeba hao watano? Akasema mke wangu. Sasa kama mke wako amekubebea watoto watano, na mnaelewa ilivyo shida kuishi na mimba. Mimba sio kitu cha temporary kwamba unakaa nacho siku moja jioni tayari. Miezi 9. Kitoto kinaenda process kwa process. Kinafikia miezi ambayo kinageuza tumbo la mama kama gym, mahali pa mazoezi. Mara kipige Pepsi, mara kivingirike, mara mama alikuwa anatembea ana stuck. Alafu ameongozana na mwanaume asiye na uelewa. Sasa tembea. Subiri kidogo. Subiri nini? Tembea. Wewe zezeta wewe. Zezeta ni mtu ambaye yani akili hazina akili. Yaani huwezi kweli kweli mwenzako amesimama, huwezi kujua yeye anatembea yuko 2 in 1. Wanamwambia hospitali, mama, mimba yako usiiname, usibebe vitu vizito, anamwangalia dokta, anasema dokta, ungemjua mume wangu.